On to the next one, kati ya wasanii wa kike ambao binafsi naweza nikasema walikuwa na nafasi nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava, wamefanya vizuri, muziki wao umefanya poa, wamesikika international, nikizungumzia kwenye upande wa East Africa, ni pamoja na Linah. Muziki wake umeenda fresh hapo nyuma, and then right now yani from juu to down, sasa hivi hatuoni ukiachia kazi, tunaona kimya tu. Mashabiki zako wana kiu na muziki wako, yani ukiachia kazi unakuwa unaachia mara moja yani kwa mwaka, ukiachia kazi unaachia kazi mbili kwa mwaka, yani unakaa muda mrefu uachii kazi, mashabiki zako wana kiu. Tofauti na sasa hivi ilivyo, unajua industry sasa hivi imechangamka, tunaona kuna wasanii wapya wa kike, kuna watu kama kina Zuchu, kina Nandy, Maua Sama wanakuwa wanaachia kazi every now and then. Is it kwa sababu labda umekuwa kwenye industry muda mrefu, kuna ki interest hivi umekilose, una mambo mengine unafanya, au hii imekaa vipi?
Nimekuwa ni mtu ambaye nachukua muda mrefu sana kuachia ngoma, ila naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa. Nikizungumzia mi sio mtu wa kupenda kukurupuka au sifanyi vitu kwa sababu ya kufuata mkumbo kwamba mbona yani kupressuriziwa. Napenda nifanye kitu kwa time ambayo najua hii ni right time kwangu. Na yes, na nafikiri pia kuna vitu fulani vya kifamilia kidogo vilikuwa vimenikamata. Kwa hiyo muda wangu mwingi ukaa kwenye familia zaidi na sio muziki. Yeah, so naweza nikasema hizo ndo sababu zangu kubwa pekee ambazo zilikuwa zinanifanya kidogo ni drop kwenye upande wa kuachia ngoma kwa mfululizo. Na vile vile naweza nikasema sikuwa kwenye good management. Tulipishana kidogo na management yangu ambayo nilikuwa nafanya nao kazi. Kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa. Kwa hiyo na mimi sikutaka kurupuka kwa hasira, labda ku approve wao wrong. Nilitaka nitulie kwanza, nione kwamba hichi ambacho tumepishana kina manufaa au kina, umenielewa? Lakini mwisho wa siku kila ushauri ambao nilikuwa napata nilikuwa naambiwa bwana, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa. Kaa tulia, relax, as long as mashabiki bado wapo pale. Though kweli time inaenda, watu wengine wanakuja na wanafanya vizuri, lakini niliambiwa ni relax kwanza, nisikurupuke. Kwa hiyo katika kurelax kwangu nimejikuta kweli nimefanya vitu vingi vizuri ambavyo inshallah Mungu akijalia watu watapata kuviona.
Kuna management sasa hivi ambayo iko sahihi au unaenda mwenyewe front? Kitu gani kinaendelea?
Okay, sasa hivi nafanya mwenyewe, nisiwe muongo, nafanya mwenyewe tu na watu wangu walionizunguka wananisupport. Na bebe wangu pia ananisupport. Na
Hongera kwanza.
asante.
Kuwa na baby ambaye ana support movement. Hongera sana.
Ni vizuri, lazima uwe na mtu ambaye yuko supportive. Ukiwa na mtu ambaye hakusupport sawa nini wa kazi gani? Na yeah, mtegemee kuna wimbo nitatoa hivi karibuni, nimefanya na msanii mwenzangu, siwezi kumtaja, ila it's a collaboration. Na vile vile jamani, wasanii wenzangu wote wametoa EP, mimi tu nilikuwa nimekwama si wapi. Kwa hiyo na mimi soon nitatoa EP yangu ambayo iko tayari kila kitu. Yeah, hivyo yani kabla huu mwaka hujaisha hivyo vitu vyote vitakuwa sawa.
Ni kweli mmeamua kutulia sasa kuangalia upepo na mnatuletea hivyo kazi moja mwaka, kazi moja mnakuja ni hivyo. Ni kweli?
So kutulia, naweza nikasema wakati tu. Kila jambo na wakati wake. Pengine sasa hivi Zuchu ni wakati wake, kwani Zuchu si mimi nimeamini nimeanza kumsikia Zuchu kitambo. Zuchu, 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 Zuchu nimemsikia kitambo. Lakini nafikiri hii ndio right time ya kwake. Kwa ndio wakati wake yani, kwa yani ijulikane hivyo. Yeah, kama ambavyo na sisi ulikuwa wakati wetu huko enzi hizo. Sio kwamba bado wakati haupo, nafasi zipo bado, wasanii wengi tumeona wengine ambao ni wa kitambo wanatoa kazi zinaenda, zinafanya vizuri. Wakati, kujipanga, malengo, fresh. Mimi naamini hakuna msanii mbaya, hakuna msanii mdogo, wasanii wote fresh tu. Sema tu ni vile jinsi ambavyo msanii unajirepresent kwa mashabiki zako. Basi.
Hivi ile utaratibu wa mtu katoa ngoma huwezi kutoa ngoma kwa sababu mtu katoa ngoma, na nasikia wanawake mmekuwa mna hizo tabia, Zuchu katoa ngoma mimi siwezi kutoa ngoma, Maua Sama katoa ngoma mimi ngoja nisikilizie. Bado huo
Mimi sidhani, mimi sijui niko tofauti, mimi siaminiki kwenye hayo mambo. Mimi naaminiki kama mtu unaamini una kazi yako nzuri, unatoa tu. Ndio maana kila mtu ana mashabiki zake, ndio maana mimi na followers wangu fulani na followers wake. Huwezi kukuta walionifollow mimi wote wamemfollow fulani. Sio wote, kuna baadhi watakuwa wamemfollow, kuna wengine hawajamfollow. Kwa Sababu wao labda ni mashabiki wangu tu mimi, sio mashabiki wa fulani. Kwa hiyo wale je, mimi nawaangalieje? Eti siwezi kufanya eti niogope kuwapa utamu mashabiki zangu au followers wangu kwa sababu fulani katoa wimbo? Hapana. Na wimbo wangu mzuri na uaminia, mimi natoa tu. Ukigoma utakuja mwingine, ukigoma utakuja mwingine, kitaeleweka basi. Ila siamini hizo mambo eti sijui fulani katoa nyimbo, sijui, hizo ni dalili za uoga, ni dalili za kutokujiamini. Lakini kama mtu unajiamini, unaimba vizuri, una mashabiki, sasa nini tena unataka? Unatoa tu, kitaeleweka huko huko, yaani tutabanana huko huko mbele ya safari.
Okay, sasa basi Linah, tumeyapata ya chini ya carpet yametufikia kuhusiana na hii kidogo imekaa kifamilia. Mmetrend sana ukiwa pamoja na mtu wako wa karibu, mpenzi wako ambao tutatuamini hivyo, kwenye vitu ambavyo vinaendelea. So tumeona video zenu mkiwa kwenye mahaba mazito. We believe labda huyu atakuwa ni mtu sahihi, naweza nikasema. Na stories zotufikia bwana, vikao vimeshaanza. Very soon tunakula pilau, na safari hii inavyosemekana, yani vikao vimeanza and hopefully vitaenda fresh pande zote mbili, na mwisho wa siku labda tutafanikiwa kula ubwabwa kidogo. Lakini hizi ni story ambazo sisi tuko nazo ambazo tunazipata chini ya carpet. Tutakusikia right kutoka kwako. Kuna nini ambacho kinaendelea, ndoa Linah?
Mimi ni mtoto wa kike, lazima babangu atataka aone na familia, mamangu atataka aone na familia, watataka waone na vitu vingine vikubwa ukiacha mziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu vyote nimeviweka sawa. Soon tu mtapata kusikia mambo mazuri.
Mimi nakuamini wewe. Huwezi kuingia hivi hivi choo cha kike, yani ukurupuke umposti mtu tuone shemeji yetu. Tunaamini umejipanga na umemjua vizuri.
Yeah, nimemjua vizuri. Mi nasemaga siku zote kitu kimoja. Kama haikuwa yako, haikuwa yako. Basi unaacha tu iende. Eti mimi sionage eti si mambo ya kuficha mtu. Nakumbuka before nilisemaga bwana yako onyesha, lakini nikakaa nikafikiria nikaona unaweza ukamficha vile vile, kwani wanaochukuaga ni wale watu wa Insta. Hata watu wa pembeni tu wanaweza wakajichukulia mzigo. Kwa mimi nachoamini kama ikiwa sio riziki yangu basi atakuja mwingine. Siwezi kuona shida. Labda watu wanaonaga tofauti kwa sababu sisi ni watu maarufu. Tukitambulisha tunaonekana kama tuna watu wengi, lakini mbona kuna watu ambao wapo huko wana maisha yao ila wana list ambazo sio. Ni kwa nini? Kwa wote ni sababu ile ile kwamba haikuwa risk eti mimi mtu kanizingua niendelee tu kukaa naye wa nini sasa? Naachana naye, atakuja mwingine hivyo hivyo mpaka yule ambaye Mungu amenipangia.
Sio huyu ambaye mmeanza kukaa vikao vya familia.
Exclusive huyo itakuja. Sasa hivi siwezi kuongea chochote.
Kwa hiyo huyu ulomposti naye tuangalie tu, pengine hajaletwa na Mungu, siku tukasikia kwamba puruchu kaenda zake.
Mimi sisemagi kwamba hajaletwa na Mungu. Sababu mpaka amenifuata, amenipenda, tumependana. Ni kwamba mimi naamini kwamba Mungu ndo ameniletea kwa sababu unaona niko happy na enjoy, kwa nini niseme sijaletewa na Mungu?
Na
Oh yeah, tuna malengo, siwezi kusema kwamba eti nipo naye tu, tuna malengo yetu. So ikitokea hajatimia basi hakuwa wa kwangu. Ataenda, atakuja mwingine fresh.
huyu si ndio kipindi kile akasema bwana sasa hivi sitaki kumtaja wewe. Anaenda kama mwaka sasa hivi.
No comment kwa kweli. Yeah.
Ni kweli nimeamini, maana nilikuwa nasubiri kumuona, uliniambia ajihusishi kabisa na masuala ya muziki. Naona ni kweli. Mwamba anafanya shughuli kwenye migodi huko Milelani.
Hamna kitu kama hicho.
Anashughulika,
Anafanya tu mishe zake basi. Yeah, new buy in town.
anaenda kama nani?
Anaenda kama Awadhi Masomo. Awadhi underscore Masomo.
Awadhi masomo. Shemeji yao.
Shemeji yao wa taifa.
Sasa hatutaki kushare lakini. Sio kwamba follow nika follow tutakuwa tunapitia kwenye DM.
Yeah. Wapite tu salama. Mimi hata sihangaiki, wapite tu. Uzuri ndio hivyo, mimi namshukuru Mungu, yani sinaga hiyo time. Wivu ninao kwa mpenzi wangu, lakini wapite tu, kama wanapita wapite fresh.
Alafu
Mimi namuamini yeye na deal na yeye, si deal na hao kwa sababu wao wapo tu. Mimi mwenyewe kwenye DM yangu wanapita wangapi? Kwani hao wanafikiri ana wasiwasi? Lakini tumeshajiwekea kwamba tunapendana sisi fresh.
uaminifu.
Uaminifu tu. Mimi sitaki hata kujisumbua sasa hivi kuumiza kichwa changu. Sitaki.
Akiyumba unayumba naye.
Akiyumba na yumba naye, nikiona sasa jamani nimefikia hapa basi kwani lazima. Lakini nikiona ninaweza kuhandle, na handle tu. Wanaume wenyewe ndo wale wale.
Kina nani?
Ndo hao hao wanaume wenyewe, yani hao hao yani hamna.
Wanawake tuko wengi. Tunabanana humo humo.
Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Refresh. Powered by Vodacom.